الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي التوفيق والهداية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد أهل العناية، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله صلاة مستمرة من البداية إلى ما لا نهاية. الحمد لله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الخبير. Tumshukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotupa tawfik ya kuendelea na darsa insha Allah ya kila Jumatano. Hii itakuwa ni darsa ya tatu ya kitabu ambacho kimetungwa na al-Imam Al-Ghazali rahmatullahi alayhi, Bidayatul Hidaya, mwanzo wa uongofu. Njia gani utafuata mpaka upate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na darsa mbili zilizotangulia zilikuwa ni mukaddima. Ukiangalia overview, ukiangalia kabisa kuna mazuri gani ndani ya kitabu kama hichi, tujitayarishe namna kukisoma. Na kuna mengi mazuri ambayo shekhe tumesema amekigawanya mahali pawili: kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukaa mbali na makatazo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo yote mawili utapata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala ukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama ukikaa mbali na mambo ambayo umekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utapata radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kitabu amekigawanya, tulisema qismu al-awwal fi ta'at, vipi utamtii Mola Subhanahu wa Ta'ala, nyakati zako zote utazifanya vipi busy kuchukua thawabu, kwenye kulala kwako, kwenye kuingia chooni, kwenye kutawadha, kwenye kazini, kazi zako zote utakuwa nyakati zako zote ni wenye kupata thawabu. Kipande cha pili, anijtinabi maasi, tumezungumzia viungo sita ambazo zachangia kwenye kuchota madhambi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupe hidaya, hidaya yetu sisi na hidaya ya vijana wetu, wake zetu, watoto wetu na umma. Insha Allah Mwenyezi Mungu awe mwenye kutuongoza biidhnillahi alkarim. Na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Insha Allah leo tutaanza kitabu ambacho shekhe mwenyewe alianza na kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ni sunna, na ukiangalia vitabu zote kwenye kuanzwa ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama kitabu cha Safina, alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Sasa hapa alianzia shekhe akasema alhamdulillah haqqa hamdi, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna jambo ambalo Allah analipenda kama kuhimidiwa, kushukuriwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema, na kila ukinishukuru nitazidi kukupa. Kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna kumshukuru, kuna alhamd wa shukr. Alhamd ni saa yote sema alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Ashukr, kuna wanazuoni waliosema yote mawili ni sawa, ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine walisema la, ashukr ni hasa, umenipa kitu fulani nikashukuru, Mola amenifanyia kitu fulani nikashukuru, Allah amenipa taufiki mimi kwenda haji nimemshukuru, Allah amenipa mimi afya ya kufanya nikamshukuru. Lakini alhamd ni kwamba alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Mtu kusema 33 ni kwenye sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. So kuna hamd na shukr. Alianzia na kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala kusema alhamdulillah haqqa hamdihi, na namna mzuri ya kusema saa zote Allahumma lakal hamdu hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida, ya kutosha manake kushukuria na ambayo itasababisha nipate zaidi. Ya Allah, na kushukuru ambayo namna ya itoshe kukushukuru, ambayo haiwezi kutosha. Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema ambazo ametupa, ametuzingira nazo Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa in ta'uddu La tuhsuha. Ndio moja kwenye wanazuoni alisema walhamdu yakunu bimaana shukri lillahi ala ni'ma. Ile hamd ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa zile neema alizokupa. Neema zote wewe kutaka kukitunga kile kitabu, wataka akili zifanye kazi, wataka macho yaweze kuona, mkono uweze kuandika, uweze kufikiria, wataka riziki, wataka pumzi, zote ni neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ameanza na hamdullah, falhamdulillahi alkarimu ala jamili ni'amihi, neema zake zote wamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na mafunzo ni kwamba jambo lako ama mambo yako we ni kumshukuru Mola ala kulli hal. Unacho wamshukuru, huna wamshukuru. Ha? Alisema thawabu wapata kwa njia mbili, kwa kumshukuru na kwa subra. Kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala apata thawabu, maanake amekupa neema umshukuru, amekupa mtihani usubiri. Namna zote mbili mtu mu'min huwa anapata thawabu. Lazima wewe ni kwenye mawili tu, ama una neema ama una mtihani. Una mtihani, una mtihani ya afya, una mtihani ya pesa, una mtihani ya kufiliwa. La nabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashshir as-sabirin. Mola Subhanahu wa Ta'ala, tutaonda kwa mambo mbalimbali kwenye biashara zenu, kwenye watoto wenu, kwenye mambo yenu, lakini asema wabashir as-sabirin, ishara kubwa ni kwa wale watakaye kufanya subra. Ndio kuna kile kisa, kuna yule bwana amejiangalia, anajiona sura zake si mzuri kabisa, maskini. Alikwenda kwa kioo anajiangalia, alikuwa ameoa upya kabisa. Alijiangalia sema alhamdulillah, anamshukuru Mola kwa sura zangu hizi, amenipa mwanamke mzuri hivi, alhamdulillah, namshukuru Mola subhanahu wa ta'ala. Kumbe yule mwanamke yuko hapa nyuma yamsikiza, akasema na mimi alhamdulillah, namshukuru Mola subhanahu wa ta'ala alionipa mume kama wewe, nikafanya subra. Sote twaenda peponi, wewe waenda kwa shukuru, mimi naenda kwa sabra. Sote wewe umepatiwa mtihani kwamba umepatiwa neema, ushukuru. Mimi na mimi nimepatiwa mtihani. Mwenyezi Mungu umbile lake alivyokuumba pengine si la kufurahisha kwa mwanadamu. Sasa akasema nimefanya subra, alhamdulillah, namshukuru Mola, ni yeye riziki zangu amenitia hapo, basi mimi nitafanya subra. Ni hapa duniani tu, siku kidogo tukiondoka hapa, mtu anakwenda, mwanamke anafanywa mzuri zaidi kushinda hurul ain. Yataisha. Leo mtu hana macho, kesho hana mkono, hana hichi, ni siku za kuhesabu tu, ni duniani. Sasa kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kusubiri na hamd. Utaona Allah Subhanahu wa Ta'ala kupenda kwa wingi kwenye sala zetu zote, rakaa 17 twasali kwa siku. Ya kwanza baada dua ulistiftah ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Utaona kwingi kwenye Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala pia aliamrisha wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakun lahu sharikun min almulk fi almulk. Utaona sura nyingine Allah Subhanahu wa Ta'ala alhamdulillahi alladhi lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Siku ya Kiyama watu baada ya kutendewa mema na yote na kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala sema da'wahum fiha subhanaka Allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, amani juu yenu. Na wao watasema nini? Wa akhiru da'wahum baada nini? Alhamdulillahi rabbil alamin. Sasa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kupeleka peponi, baada ya kutendea mema yote, kukuokoa na moto, alhamdulillahi rabbil alamin. Ni kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Shekhe ameanza kitabu kwa hamdulillah, kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah tutachukua kipande kidogo kidogo, iwe ni funzo. Kuna mafundisho gani tutayachukua kwenye kitabu kitukufu kama hichi insha Allah. Kidogo kidogo, ile hamdi tuizungumzie, ile sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amezungumzia, ile elimu tuizungumzie vizuri, nipate kuelewa vizuri mimi na wengine insha Allah. Mwenyezi Mungu atie taufiki pia iwe ni sababu ya wengine kuelewa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, na haki ya mtu ambao anafaa kuhimidiwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mema ambayo anatutendea. Lakini mafundisho makubwa ni mtu kushukuru pia watu. Nasema man la yashkuru nasa la yashkuru Allah. Wewe ukiwa hushukuru watu, pia na Allah Subhanahu wa Ta'ala hutamshukuru. Atakaye kukutendea mema, the word thank you, thank you, shukran. Sisi lakini Waislamu si hatusemi thank you, jazakallahu khairan. Si umenifanyia moja, Mungu akulipe kwa 10. Jazakallahu khairan. Mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam sio kusema thank you, jazakallahu khairan, yale ulionifanyia mimi Mungu akulipe bora zaidi, khairi zaidi na malipo. Hakuna mwenye kulipa zaidi kama Allahu subhanahu wa ta'ala. Sasa tumezungumzia alhamdulillahi haqqa hamdihi, alisema wassalatu ala sayyidina Muhammadin rasulihi. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam hugawanyika mahali patatu. Kuna mahali pa kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala alisema nini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu. Sasa watatu, enyi inna Allah, yeye mwenyewe Mola subhanahu wa ta'ala, wa malaikatahu, malaika wake wote wote, yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu, enyi watu mliomwamini Mola subhanahu wa ta'ala, basi sallu alayhi wa sallimu taslima, msalie kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna salati ya Allah, kuna salati ya malaika, kuna salati ya wanadamu, na zote si sawa. Ndio wanazuoni wametueleza, walisema jamhurul ulama, as-salatu ila Allah ta'ala rahmatun, ni kumrehemu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumteremshia rahma zake. As-salatu lughatan ni ad-du'a. Wewe kuingia kwenye sala, kama hata kizungu, I am going to pray, naenda kuomba, naenda kwenye maombi. Allah subhanahu wa ta'ala hafai kumwomba yoyote, ni yeye, kila kitu ni chake. Sasa sala yake akasema ni rahma kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min almalaikati, si alisema wa malaikatahu yusalluna ala nabi, wa min almalaikati alistighfar, ni kumwombea istighfar Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa min aladamiyin, kwa wanadamu ad-du'a. Alisema fa idha qila sallat alayhi almalaikatu, yani istaghfarat lahu, malaika walimwombea istighfar Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanapomsalia kwa wingi ni kumwombea istighfar. Na mtu mwenyewe kama wewe wamsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, duaun lahu, ni kumwombea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani rahma. Sasa shekhe, kipande cha kwanza alizungumzia hamd ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na namna yafaa kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala, kumshukuru, na promise ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni nini? La in shakartum la azidannakum, mkinishukuru mtazidi kuwapa, wala in kafartum inna adhabi la shadid, mkikufuru na neema za Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, basi adhabu ya Mwenyezi Mungu ni kali. Ndio kuna kile kisa Nabii Allah Musa ambaye ni Kalimullah, kuna watu wawili walikuja kwake kuhusu hii shukr, kuieleza hii hamd na shukr. Huyu mmoja ni tajiri kupita nini had mpaka kabisa, tajiri ana mapesa, bilionea ambao wa siku hizi ama bilionea wa siku hizi. Wa pili maskini daraja ya mwisho. Akaambia yule tajiri, mwambie Mola, mimi umenipa ya kutosha, yanitosha mimi na watoto wangu mpaka wajukuu wangu. Kuanzia sasa usinipe, mpe mwingine ambao ana haja. Na huyu maskini akaambia, muulize Mola, nimemfanya nini mimi shida zote hizi kwangu, mbona hanipi? Ambia sawa, nitafikisha ujumbe. Kwenda kumwambia Mola Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia yule tajiri, mwambie wacha kunishukuru na mimi nitaziondoa zile neema, wacha kunishukuru, lakini promise yangu mimi kama Mola Subhanahu wa Ta'ala alisema, wala in shakartum la azidan inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Promise ya Mwenyezi Mungu habadilishi. Allah akisema nitafanya namna Atafanya. La in shakartum la azidannakum, mwambie basi wacha kumshukuru Mola na yeye atakuondolea zile neema zake. Akamwambia na yule maskini naye, mbona humpi na nini, hali nini, mbona kuna shida gani? Akamwambia mwambie umshukuru Mola atakupa, atakupa. Baada ya kuja kuzungumza nao, mwambie yule tajiri, ehe, Mola amesema nini? Alisema kwamba ukiacha kumshukuru zile neema ataziondoa, hakupi. Nitaweza vipi mimi neema zote Allah yanipa zote hizi na nini, leo nisimshukuru mimi? Si atakuwa ni kama yule wanasema ni kama punda. Punda baada ya nini kupiga teke kabisa. Sema neema zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo mimi simshukuru, leo siwezi, nitaendelea azidi kunipa. Sema Mola promise yake, ukimshukuru atazidi kukupa. Akaja yule mwingine sasa akamwambia, ehe, na mimi. Akaambia Mola akwambia umshukuru ndio akupe. Na kitu gani cha kumshukuru? Mimi shida zanifuata mbele nyuma, mimi nina hichi tu kitambara ambacho chanifinika, kinguo hichi tu, hata si cha mwili mzima, cha kunifinika tu, nimshukuru ya nini? Kaambia sawa, sina ujumbe mimi nimeufikisha. Sasa akaenda baadhi ya muda kidogo, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema yule tajiri akazidi kumpa yule maskini kile kitambara pia, ilikuja upepo daraja ya juu na mvua na nini, pap, na kile kinguo pia kilikwenda. Akaanza kulia kuomba Mungu, akasema ilikuwa kikinistiri kuweza hata kwenda kuomba, mimi sikujua kwamba kile kinguo ni neema. Sasa hata kule kuomba mimi tuputupu siwezi, kile kinguo kilikuwa ni neema Mwenyezi Mungu, mimi siwezi sasa kwenda kuomba. Ya Allah, nakushukuru, kumbe ulikuwa umenipa neema, nilikuwa hata sijui, nakushukuru. Ndio la in shakartum la azidannakum, neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zimetuzingira ni nyingi, neema ya macho, neema ya mashikio, neema ya la ilaha illa Allah. Wewe ni Muislamu, ni ufunguo wa pepo, hata ukafanya nini insha Allah peponi utaingia. Mtume sallallahu alaihi wasallam ataambiwa nenda motoni, mwangalie yoyote, man kana fi qalbihi mithqala dharratin min iman, hata kidogo ambacho macho haiwezi kuona imani kwenye moyo wake, alisema tu la ilaha illa Allah siku moja, mtoe mpeleke peponi. Neema kama hiyo Allah amekupa. Hivi twazungumza, kuna mtu yuafa ambayo yasema hakuna Mungu duniani. Neema zote hizi baada ya kupawa akwambia Mungu hakuna, ni nyinyi tu kufanya fanya mambo, na roho yatoka hapa duniani. Na wewe insha Allah, sote Mwenyezi Mungu atupe thabat bilqauli thabit, huku watoka ulimi wasema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, wa man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ulimi wakarir kalima la ilaha illa Allah, na watoka hiyo roho yaenda. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Ya ayyatuha an-nafsu al-mutma'inna. Itminanu nafsi inapatikana vipi? Utulivu na raha ya nafsi inapatikana vipi? Allah Subhanahu wa Ta'ala asema nini? Ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub. Bidhikrillah, mtaja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Promise yake ni nini? Fadhkuruni adhkurukum, munitaje mimi kwa wingi, nitawataja mbele za malaika. Jina lako wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala yakutaja. Fadhkuruni adhkurukum, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi atakutaja. Tulieleza alhamdu lillahi haqqa hamdihi wassalatu ala sayyidina Muhammad. Sayyidina Muhammad, wassalatu wassalam, saa zote wazafatana. Assalam ni tahiyya, ni kama kuingia mahali kutoa salamu, assalamu alaikum, amani juu yenu. Leo ndio watu watakwambia dini yenu ya Kiislamu ni dini ya amani, mwasema kwamba ni amani. Allah ambayo munamfuata ni assalam, ni amani. Dini yenyewe ni alislam, ha? Lakini mbona mambo yenu hayaendi na nini? Lakini kwa mashekhe zetu waliosema sema, kila ukiona kuna mti ambao hauna chochote, kuna na mti wa matunda, ujue ni ule wa matunda ndio unapigwa na mawe. Saa zote ukiona watu wana hata kitu, kile kitu kina mawe.
Ukiona watu wanakutukana, watu wanakufanya, kuna kitu wewe unacho neema wao hawana. Kuna mti ule sasa ndio akhlaq tuichukue kwa mti. Mti wa maembe upige na mawe ukuteremshie maembe, akwambia kula upate energy unipige zaidi, na kila ukinipiga nitakuteremshia mingine. Wa apple hivyo hivyo, na sisi pia ni hivyo. Mpe akhlaqi nzuri, amili nasa bi akhlaqika la bi akhlaqihim. Wewe waamiliane na watu kwa zile tabia zako nzuri, si kwa zile tabia zake mbaya. Yeye alikuja kutukana na nini? Sasa muonyeshe namna mzuri, kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda Taif akapigwa mawe, akafanywa malaika majabali kutaka kuja kuwasaga yeye, majibu yake ilikuwa nini? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ni kuwaombea bi akhlaqihi, akhlaqi yake Mtume. Akhlaqi zao mbaya ni kumpiga mtu aliyokuja kuwatakia pepo, kuwatakia kheri, walimtandika na mawe, waambiwa kichwa mpaka miguu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, damu za mtiririka sallallahu alaihi wasallam. Lakini ilikuwa ni mwenye kulipiza? La, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaombea dua na yuwafanyia da'wa watu ambao hawakuzaliwa. Alisema migongoni mwao watatoka watoto ambao watasema la ilaha illa Allah Muhammad rasul. Yuwafikiria wale ambao hata hawajazaliwa. Akwambia Abu Jahl huyu sina habari na yeye. Kuna Ikrima ibn Abi Jahl ambao atakuwa ni sahaba. Kuna na masahaba wengine na wengine na wengine ambao walikuwa makafiri na nini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa hidayah. Assalamu ni tahiyya, ni dini yetu, ni dini ya amani. Assalamu ni jina la Mola ambao tunamwamini. Na ala Muhammadin, jina la Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man jamaa almahamida kulliha, sifa nzuri zote amezikusanya. Hiyo ndio Muhammad, praise worthy, ni mtu zile mahamid, yale sifa nzuri nzuri zote utakazo kusema basi zimekusanyika kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni lile jina Muhammad. Hamidun ni mwenye kushukuru, sio? Mahmudun, Muhammadun ni yule alizikusanya zote zile nini. Muhammad ndio alisema wassalatu ala sayyidina Muhammadin rasulihi, kwamba yeye Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam abdihi wa rasulihi. Sasa alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam abdihi, mahali popote akiitwa kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu, akifurahi sana, akifurahi. Kana sallallahu alaihi wasallam yafrahu biidafati abdin bismihi, kila ikishikanishwa jina lake na abd, kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akifurahi. Utaona kwenye safari tukufu ya kuletwa sisi swala ni safari al-Isra wal Mi'raj, na Allah Subhanahu wa Ta'ala sema nini? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-aqsa, akipenda kwamba yeye ni mja wa Mwenyezi Mungu na sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wa abdihi wa ala alihi, na ali yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, familia yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio wanazuoni wanasema ali yake Mtume ni Banu Hashim na Banu al-Muttalib, hawa ambao walikuwa hawafai kuchukua sadaka wala zile zaka kwa wao na nini, walikuwa hawafai, na wako mpaka leo kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kimepata baraka. Makafiri walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe ni abtar, kwamba wewe zizi lako limetuliwa kabisa, wewe watoto wako walikufa na wewe uko hai. Watoto si mtu mwenye kuchukua jile jina lako ni wale watoto wako wa kiume, sio? Achukue fulani wa Muhammad, fulani wa Muhammad, Muhammad akimzaa mtoto mpaka jina lile liende liende. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa misiba mikubwa aliyompata ni kwamba watoto wake saba, sita walikufa yeye yuko hai, Abdullah, Qasim na wengine na wengine wote, kubakia Sayyidina Fatima peke yake, Sayyidina Zainab, Sayyidina Ummi Kalthum, Sayyidina Ruqayya, Sayyidina Qasim, wote walikufa na yeye akiwa hai. Ambao alikamwambia wale makafiri kumcheka, kumwambia wewe ulimalizwa na Mwenyezi Mungu, ukifa jina lako ndio mwisho kabisa.
Sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Suratul Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar, ni mto peponi ambayo mtu akiingia ukinywa hutosikia kiu tena. Ni mto wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, uchinje, inna shani'aka ay baghidaka huwa al-abtar. Huyo ambao anajuana na watoto jina lake litaendelea, huyo ndio takuwa jina lake limeisha kabisa. Wewe nini Mwenyezi Mungu alimwambia, warafa'na laka dhikrak, jina lako tumelitukuza na tutalitukuza mpaka yaumul qiyama. Sala yoyote haitosihi bila kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Adhana yoyote wewe, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haisihi adhana yoyote, atahiyatu yako yote peponi ukiingia la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah, kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Alitukuzwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Warafa'na, promise ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, warafa'na laka dhikrak, ndio wa ala alihi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahbihi, na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ni nani? Almujtamiina bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu'minin. Sahaba huwezi kuitwa jina la sahaba mpaka uwe umemuona Mtume, umemwamini, ukafa Muislamu, ndio utakuwa sahaba. Kuna watu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwamini lakini hawakumuona, yule hawezi kuitwa sahaba. Wako miji mingine na kila kitu, wamesikia kuna Mtume, waliamini, lakini hawezi kuitwa sahaba. Kuna watu waliamini lakini wakawa wanafiki wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq aliposimama kusema man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa watu walitingishika. Sayyidina Umar alichukua upanga wake akasema, mwenye kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa nitamkata. Na wengine walianguka, wengine kupata nafahamu, wengine waliwacha dini kabisa. Sasa mwenye kuondoka na yeye akifa kwamba si Muislamu, yule si sahaba tena. Ni awe kwa sharti ya kuitwa ni sahaba, awe alimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwamini, akafa ni Muislamu, yule atakuwa ni sahaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kullu man raahu wa amana bihi wa mata musliman, amekufa ni Muislamu, huyo ni sahaba. Wa mata anhu sallallahu alaihi wasallam, na wakati wa kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mchache, masahaba wakati wake walikuwa 124,000. Kuondoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka michache alifanya kazi, masahaba wakafika idadi ya 124,000. Na alhamdulillah masahaba wenyewe wakawa ni wenye kulelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa ni wenye kufanya kazi. Leo sisi kukaa hapa ni kwa juhudi yao na kazi yao na hidayah ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala waja'alna likulli shay'in sababa, sababu ya kutufika sisi hakuja Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Afrika na nini ama Europe ama Amerika, hakufika, lakini wale waliojitolea wakafika wakaifikisha ile dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio alhamdulillah, leo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wao watazidi kupata mema. Wa ala alihi wa sahbihi min ba'dihi, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema amma ba'du, baada mkuona amma ba'du, baada salati wassalami na hao ya masahaba na al, ama baada ya hizo sasa niko tayari kuanza kitabu. Shekhe baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwombea rahma na amani kipenzi cha mtume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake, akasema amma ba'd. Baada ya hayo sasa ameanza kuzungumzia jambo la kwanza muhimu la mwanadamu ambao ni tochi kwenye giza, ni elimu. Alilmu nurun waljahlu dhulam, elimu ndio nuru. Ukiwa una ilmu Allah subhanahu wa ta'ala sema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama, wale wacha Mungu zaidi ni wale wanamtambua Mola subhanahu wa ta'ala vizuri zaidi, wenye elimu zaidi. Kila ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala utazidi kumpenda, utazidi kumwabudu, utazidi kufanya, umejua kima ile wakati. Mimi niko duniani kwa muda mchache sana, na Allah neema zake rahma zake yanipa, na ni muda mchache, lazima nipatilize hapa, nitaondoka kule akhira. Daraja ni kupata kwa vile bidii zako umefanya kiasi gani hapa. Na waliotambua ni watu wema, wanazuoni. Na amma baada akasema fa'lam, fa'lam, anasema shekhe, i'lam ni harfu ni fi'l amr, ujue. Alisema shekhe kusema i'lam litanbih la tuqalu illa lilkalami almuhim. I'lam, ujue kwamba lazima kuna kitu muhimu nataka kuniambia. Huwezi kuniambia ujue kwamba nimekunywa maji. Ha? Nijue nini sasa maji nimekunywa nini? Ha? Ujue kwamba nimekusalimia. Ujue kwamba saa 9 za usiku yuaja airport. Ni jambo muhimu. Ujue kwamba ni hivi na hivi. Ukisema ujue kwamba kuna kitu muhimu chafuata. I'lam, ujue, ayuha alharisu, ewe mwenye pupa. Pupa ya nini? Ala iktibasi alilmi, kuchukua kupata ile elimu. Sasa ujue alhirs ni pupa. Kuwa na pupa ni sampuli mbili. Alhirsu ala dunya madhmuma, kuipenda dunia ilitukana, si kitu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda, kwamba wewe wapenda kusanya dunia dunia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wanadamu ni hivyo, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Mwaipenda, mwaenda mbio kuipata hii dunia, lakini ilhali akhira ndio bora. Alhirsu ala dunya madhmumun, lakini walhirsu ala alakhirati mahmudun. Kuwa na pupa na akhira imependekezwa, ni jambo zuri. Na pupa, mimi naamka usiku na muda mchache nasoma Qur'ani, nafanya hivi na kuijenga akhira yangu, na pupa. Lakini ile pupa kuwa na dunia, wewe mimi hata sina time ya kufanya kazi wala ni kusali wala niko busy na dunia na dunia na dunia, madhmumun, si kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakipenda. Alisema ile elimu ndiyo msingi wa kila kitu. Alilmu yenyewe nini? Alilmu dhiddu aljahl, ni opposite ya mtu kuwa mjinga. Mwenye kuwa na ilmu ni opposite ya mjinga. Walilmu ma'rifatu shay, kujua kitu, kijua kufunguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kukundulia. Na alilmu, kuna elimu ya dunia, kuna elimu ya akhira. Kuna elimu itakufaa hapa tu, kujua kupeleka ndege kule peponi, hakuna kupeleka mambo ya ndege, ha? Kujua utabibu hapa kule, wapo watakuwa wagonjwa. Wewe ni daktari kufanya operation, watu wote watapoa inshallah, kule hakuna mambo ya nini kabisa na nini. Ile elimu ya dunia itakusaidia hapa. Mimi wewe of course ni daktari, ule udaktari wako waweza kukufanyia ibada insha Allah. Mimi nasoma, Mola akinipa uwezo nikiwa daktari insha Allah tajitolea lillahi taala, nijitolee na mimi muda wangu niwafanyie watu dawa vizuri kwa pesa chache. Mimi nasoma, ni mwanamke, nataka kusoma, sitaki wanawake wa Kiislamu waonekane na wanaume ambao si Waislamu kwenye tupu zao na kuangalia na kuwazalisha na kufanya. Mimi nataka kujitolea lillahi taala. Ile itakuwa ni ibada kutoka mwanzo kukitia nia mpaka ile elimu mpaka zile pesa, Mwenyezi Mungu atakutilia baraka. Elimu ya dunia, lakini kuna elimu pia ya akhira. Yote elimu zote mbili Muislamu atakana ajue, takana tuwe na mapilot, takana tuwe na madaktari, takana manasi, mapharmacist, maengineer, kila kitu. Kitu cha kwanza kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa wahi, jambo la kwanza alimwambia iqra, soma. Kule kwenye kusoma ndio utajua kila kitu. Iqra ndio dini yetu ilianza na kusoma. Alilmu nafi', Pata elimu ambayo yenye manufaa duniani na akhira, alladhi huwa nurun, ni nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul Baqara alisema utaipata vipi ile elimu? Wattaqullaha wa yuallimukumullah, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawamiminia ile elimu. Utaona tu mambo umeanza kidogo, mara umefungulikiwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufungulia, zaingia tu. Na alilmu nafi'u wa nurun yahjubuhu dhulmatu almasiya, elimu nzuri yenye nini? Maasiya ina block. Ukiwa waitaka ile nuru ya ilmu, ukiwa huku wafanya maasi upate nuru ya ilmu. Ndio Alimamu Shafi'i rahmatullahi alayhi akasema, imesemekana kwamba alikuwa yotembea akamwona mwanamke kwenye miguu tu hivi kidogo, na yeye alikuwa very sharp kwenye kuhifadhi, wasoma kitabu hivi mara moja amekijua chote. Niulize mahali popote, peji yote, niko tayari. Sema amemwona tu ghafla hivi na nini, mara yuhifadhi hifadhi azipandi, hifadhi azipandi. Akasema shakautu ila Waki'i sua hifdhi, nimemwambia mbona kuna shida gani, mbona hazipandi? Faarshadani ila tarki almaasi, akaniambia wacha maasi. Allahu akbar. Mtu ghafla tu hivyo mambo kidogo tu, leo watu angalia yote na machafu, watu wenyewe wanawake vile wanajivalia na manini macho, subhanallah. Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tustiri sisi na waongoze wao ambao wanakuwa ni sababu wa watu kuangalia kwa vibaya. Faarshadani, akaniambia ukitaka kweli ile elimu, ila tarki almaasi, wacha maasi, utapata ile elimu. Akasema wa akhbarani bi anna alilma nurun, akaniambia kwamba elimu ni nuru, wa nuru llahi la yuhda liasi, na nuru ya Mwenyezi Mungu hapatiwi hadi ya mtu ambao anamwasi Mungu. Uko muasi Mola Subhanahu wa Ta'ala, ile nuru ilmi haingii pale, ile nuru haingii kwenye moyo ambao uko maasi umejaa ndani. Ibn Kathir rahmatullahi alayhi, mwanachuoni mufassir mkubwa, akaulizwa elimu. Sasa elimu tuwazungumzie, shekhe atakuwa anazungumzia elimu insha Allah. Alisema fa'lam ayuha alharisu ala iktibasi alilm, ewe mwenye pupa sana ya kupata ile elimu, almudhhiru min nafsihi sidqa arraghbati wa farta at-ta'atushi, mwenye kuonyesha pendo la sidqa arraghbati fihi, una pupa na mapenzi ya kuipata ile elimu, wa farta at-ta'atushi, kuonyesha kupita mpaka kabisa ya kiu ambacho unacho cha kupata elimu, basi ujue akwambia. Manake waambiwa elimu kwa mwanafunzi ni kama maji kwa wanadamu, huwa una kiu ataka kujua zaidi tu. Ndio utajua, utaona mashehe zetu Mwenyezi Mungu awarehemu, mpaka nyakati zao za kuondoka duniani wako tayari kusoma. Waambiwa kila ukiona kwamba wewe umetosheka, umejua, basi ndio ujinga umeanza. Alilmu min almahdi ila allahdi, kutoka uzaliwe umetoka duniani wewe ni kujifundisha mpaka uingie kaburini. Siku utaingia kaburini ndio mwisho kujifundisha wewe. Kubebwa kidogo hivi utajifundisha kidogo namna ya gani utanyonya, jifundisha kulala, kuona polepole, alafu utaanza kuzungumza, baba, mama, nipe hivi, polepole mpaka utasimama yale maneno moja moja utashikanisha, toe khutba yale maneno kidogo kidogo, na utaendelea kujifundisha mpaka uondoke duniani. Ukijiona wewe, mimi nimekoma, mashaallah, nimeiva mimi, basi hapo ndio ujinga na sheitani amekutawali wewe. Alilmu alisema ukiwa una ile pupa na ukweli wa kupata na una kiu kabisa ya kupata elimu, ilaihi annaka idha kunta taqsidu, ukiwa elimu yako nia yake nini kwenye kuipata? Kuna kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna kutaka kujulikana, kutaka watu wanijue, watu waniheshimu, watu wanifanye. Itakuwa moja ni sababu ya kwenda peponi na moja ni sababu ya kwenda motoni, waliyadhu billah. Alisema ujue annaka in kunta taqsidu bitalabi alilmi Almunafasa, kushindana na watu, ngojea mimi nisome vizuri, yule shekhe matata nitamwonyesha mimi kushindana na watu, kufanya mimi nani kama mimi hivi na walmubahat fakhri, mashaallah bana, siniite hivi hivi bana, shekhe fulani bana, hivi na nini, kushindana na watu. Wataqaddumi ala alaqrani, wale rika zako kwamba wewe kiongozi, mimi nikija bana ukailisiwa mbele mimi bana, mimi hivi bana, mimi hivi bana, mimi si kama wengine bana, la la la, ikiwa wal aqrani wastimalata wujuhi nnasi ilaika, wale macho ya watu. Wewe una mimi darasa yangu kama hivi bana, mimi darasa yangu waja watu 500 bana, watu 1000 bana, ile watu, yeye hamu yake si radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni watu. Tulisema kwa yule mtu alikuwa akifanya da'wa, alimchukua mtoto wake peke yake kuweka kofia tano upande huyo mtoto wake na tano upande huyo mtoto wake katikati, akamwomba Mola, ya Allah, mimi na mtoto wangu tunafanya dawa leo, kila kofia moja nibadilishie, niwekee mtu, ya Allah. Polepole ilikuwa ana ikhlas, Mwenyezi Mungu akabadilishia zile kofia zikarudi, msikiti ukajaa kabisa. Lakini leo alhamdulillah, wewe hata uwe na watu watatu msikitini, dunia mzima waweza kuangaliwa Facebook, kwenye ma YouTube. Baada ya miaka 10 darasa kama hili mtu aweza akawa yuanufaika nayo. Inshallah Mwenyezi Mungu aiwe sababu ya kunufaisha wengine. Sema ikiwa wataka taqaddumu ala al-aqran, wale rika zako kwamba wewe watangulia, kwamba wewe washinda, wewe wataka mubahat fakhri, wastimalata wujuhi nnasi ilaika, na watu macho yao mashallah, shekhi mashallah, Akasema wajamaa hutami dunya, na kukusanya kunyi kunyi na takataka za dunia. Ikiwa wewe elimu yako kupata fakhri, kusifiwa, kupata watu, kupata nini, Fa anta sa'in ala hadami dinika wa ihlaki nafsika, ujue basi wewe waenda mbio kuiangamiza nafsi yako. Ala hadami dinika, kuiporomosha dini yako, na wa ihlaki nafsika, kuiangamiza nafsi yako, ndio ambao tumekatazwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, kujitia mambo ambayo yatakuangamiza, kule kutokuwa na ikhlas, kufanya kutafuta maneno ya watu na kila kitu. Siku ya Kiyama, idha taallamta an yaqula an-nasu innaka alimu, alisema ukiwa umejifundisha elimu kutaka watu kusema yule ni alim, fayaqulu Allahu yawma alqiyamati laqad qila dhalika. Siku ya Kiyama atakuja amesema, leo nia yako si watu kusema, washasema hapa zero, huna chochote, pelekeni motoni, waliyadhu billah. Ndio insha Allah, ndio akasema wa ihlaki nafsika, asema wa tabi'u akhirataka bidunyaka, na waiuza akhira yako ambao ni milele kwa dunia wa muda mchache. Usifiwe siku mbili tatu na wanadamu, leo wakikusifu, kesho watakuponda. Wale wale watu ambao walikusifu na kila kitu, leo watakuponda. Waambiwa kun maa Allahi yakunu nnasu maak, wewe uwe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tafuta radhi, yeye atawaleta watu. Lakini wa kun maa nnasi yatrukuka nnas. Shekhe gani yule bana, yule ni hivi, ameanza mambo fulani, mimi hata darasa zake nimechana nazo mimi hivi, watu mpaka wakukimbie kwa ajili ile ikhlas ilikuwa hakuna. Akasema wa tabi'u akhirataka bidunyaka fasafqatuka khasiratun, ujue ile biashara ambayo umeifanya basi ni tijara ambayo imeleta hasara, si biashara mzuri. Wa tijaratuka baira, pia ni tijara ambayo haina maana. Bai'uka lilakhirati bidunya khasira, kwamba umeuza akhira yako kwa dunia, wewe ni hasara kubwa. Wa tijaratuka baira, alisema na pia biashara yako uliyoifanya ni baira, ileta hasara hapa duniani na akhira. Insha Allah tumeanza kuangalia mlango wa elimu ambao utatufungulia mambo yote, kukupa tu ile umuhimu wa elimu, na ukipata elimu ni moja kwenye njia ya kwenda peponi. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna.
Wenye kupata man salaka, wenye kufuata ndia ya kuizengea elimu, kupata elimu, sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Utaijua halali ni ipi uifanye, haramu ni ipi ukae mbali nayo, maamrisho ya Mwenyezi Mungu ni yapi uyafanye, makatazo ni yapi, utaijua kwa elimu. Lakini kwa ujinga wewe utaichanganya halali na haramu, hujui. Ni kama yule aliulizwa arkanul islami ni ngapi, akasema ni mbili, Uislamu na kafiri. Ni mbili tu, sema Uislamu na kafiri. Maskini kwa ule ujinga wake aona nguzo za Kiislamu ni mbili, wewe kuulizwa kuuliza ukafiri, akasema arkanul islami alislamu wal kufr. Allah subhanahu wa ta'ala, insha Allah, nasallallahu alkarim rabbul arshi alazim an yarzuqana ilman nafi'an wa qalban khashi'an wa lisanan dhakiran wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan tayyiban wa tawbatan qabla al-maut wa shahadatan 'inda al-maut wa jannatan wa na'iman ba'da al-maut wa husna an-nadhri ila wajhihi al-karim wa murafaqata habibihi Muhammad fil janna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana ba'di tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Allahumma arzuqna ilman nafi'an, Allahumma arzuqna ilman nafi'an ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه.